Emmanuel Mabula ni meneja wa usalama na afya mahala pa kazi. Kwenye hili lengo letu la kuja kufanya matembezi hapa, na tumefanya pia kurudisha kwenye jamii kama ambavyo tuliona kwenye takwimu mama alivyotoa mwisho wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alivyotoa kwenye mwisho wa mwaka, alieleza kuna takwimu za Watanzania wenzetu wengi wamefariki kutoka kwenye ajali. Nafikiri alisema kuna ajali takriban 1735, na kati ya hizo ajali 1735 zilikuwa na vifo 1715. Kama sehemu ya kurudisha kwenye jamii, sisi tuna kitengo pia cha usalama na afya mahala pa kazi. Tumefanya majitoleo yetu kwenye hii barabara yote hii ya kutoka Aga Khan mpaka hapa askari hapa Police Officers Mess. Tumetoa kujitolea kwetu kwa jamii, tumetoa beacon au tumetoa zile blocks za kusaidia watu kuwakinga wanaotembea ili gari ziweze kuingia sehemu ambazo wanachangia kama mchango wetu kwa namna ambavyo rais alitoa, tuliona kwenye zile takwimu na sisi tukaguswa ili tuje tufanye sehemu ya kurudisha kwenye jamii. Lakini pia tuko na malengo yetu kama kampuni ambavyo ni kuhakikisha usalama mahala pa kazi. Tumekuwa na haya matembezi kwa maana ya kuhamasisha afya na usalama kwa wafanyakazi kama sehemu ya kufanya mazoezi, na kama mkurugenzi wetu alivyosema, tutaendelea na hizi programu ikiwa ni sehemu ya kuzuia au kushawishi wafanyakazi kuepuka magonjwa ambayo si magonjwa ya kuambukiza. Tunaona takwimu zinavyoendelea kutolewa, wagonjwa wengi tukiona hapo kwenye mahospitali yetu, tunaona wagonjwa wengi wanapata matatizo ya figo, tunaona watu wanapata matatizo ya moyo. Nafikiri tunaona Dr. Janabi anakuwa anatuelimisha watu wanapata na magonjwa haya. So tunapofanya program kama hizi ni kujaribu kuleta ile hamasa ya mazoezi kwa wafanyakazi ambazo watazipeleka tena kwenye jamii zao, kuhakikisha kwamba tunakuwa tunazuia haya magonjwa ambayo si ya kuambukiza.
Bandari yetu imepata investor mbili na
Kwa ina maana kama kuna elimu nyingine ukizipata zitakusaidia kujiepusha na vitu vingine ambavyo sio vya lazima.
tayari tunaanza kuona maboresho upande wa bandari.
Sawa jamani wa kaka. Sawa.
Hiyo sana inasaidia biashara yetu ya logistics na tunaendelea kufanya transit volumes kwenda Zambia, kwenda Malawi, kwenda DRC na inatusaidia sana.
Umeona? Kwa hiyo kuna makundi kama matano ambayo yanahitaji sana huduma ya damu.
Sekta nyingine ambaye serikali yetu imeboresha sana ni sekta ya madini.
Kuna wamama wajawazito. Mama anapoenda kujifungua huwa anapoteza damu nyingi. Mama akipoteza damu nyingi, kukiwa hakuna mbadala kumpa damu, ina maana yule mama anapoteza maisha, anaweza kufariki akiwa na
Na sisi tumefanya kazi kwenye sekta ya madini kutoka miaka 20 tayari na tunaendelea mbele. Tunahisi kwamba mwaka huu kutakuwa na migodi miwili mitatu zitatokea nyingine, na tunataka tuifanyie kazi pamoja.
Kwa hiyo damu ni tiba moja kubwa sana kwa mama anaoenda kujifungua, hakuna mbadala mwingine. Lakini pia kuna wagonjwa.